Jini wa kwanza kuumbwa, wanazuoni wakubwa wamekubaliana, jini wa kwanza kuumbwa alijulikana kwa jina la Sumaya, kama alivyoumbwa baba yetu Adam, alafu Hawa akatokana na Adam. Na kuna historia tata hapa, Mungu akileta kheri tutakuja kuisimulia. Kuna mwanamke aliumbwa hapo kabla ya huyo Hawa. Kaangalia katika, baada ya kuumbwa na Allah akaulizwa, ya Sumaya, ewe Sumaya, tamanna alayya shay'a, tamani kutoka kwangu mimi Mola wako chochote unachokitaka. Jini wa kwanza kuumbwa anaambiwa na Mungu aombe chochote anachokitaka. Sumaya akamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, atamanna an nara wala nura. Ya Rabbi, mimi nachokitamani Sumaya, mimi na kizazi changu nione viumbe watakaoumbwa baada yangu, lakini hao viumbe wasinione mimi Sumaya. Ili Allah alimkubalia kwa masharti, akamwambia hilo umekubaliwa, viumbe watakaokuja hawatakuona, ila wale takaowapa elimu ya kukuona watakuona. Jini kaumbwa kwa moto. Ndimi ile ya moto inayocheza mwisho ile, ndiyo jini ameumbiwa hapo. Na matilio aliyoumbiwa jini, ameumbwa ni kiumbe anayetembea kwa kasi ya ajabu, ni kiumbe ambaye maumbile yake kila kitendo chake ni cha kasi ya ajabu. Na kwa kasi hiyo macho haya ya kawaida hayajaweza kudiriki kuona kasi hiyo, na ndio maana sababu inapelekea wewe jini usiweze kumuona. Labda nikupeni mfano ambao kidogo utaeleweka. Wewe nenda airport wakati ndege inataka kuruka, zile poropela zile, yale mapanga wakati yanaanza, unaweza hata kuona hesabu yake, si ndivyo eh? Na kwa sababu unayaona yako matatu yale yanavyozunguka, lakini kasi ikizidi, wewe macho yako hayawezi kuyaona yale mapanga, isipokuwa yataona ni hewa na upepo mkali unavutwa sehemu ile, lakini baada hapo ndege inapaa. Kwa sababu gani hauyaoni yale maporopela? Kwa sababu kasi iliyotembea pale ni kasi ambayo macho yako ya kawaida hayawezi kutazama wala kuona.
Sallu ala rasulillah.
Ili kasi ile, ili uone, yule mwenye maporopela mwenyewe, mwenye ndege mwenyewe apunguze kasi ya ndege. Ndege imetua, maporopela yanapunguza mwendo, ndio unakwenda kuyaona. Ndio upeo wako wa kuona ulivyo mdogo. Na ulimwengu wa kijini, mpaka yeye mwenyewe jini aamue kupunguza kasi yake, na hawezi kupunguza kasi yake isipokuwa ni mpaka avae kiwiliwili hiki ulicho nacho, au cha mnyama au cha kiumbe yoyote, ndio unaweza ukamwona, na hadumu zaidi ya dakika 15. Sumaya ile alikubaliwa kwa sharti, wenye elimu watamuona. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaona, ndio maana Abdullah ibn Mas'ud aliwaona, na ndio maana Nabii Allah Suleimani aliwaona, na wengine wengi katika historia waliwaona. Jambo la pili Sumaya aliomba ni kitu gani? Akasema, ya Rabbi, atamanna an ghiba tahta thara, natamani ya Rabbi niweze kupenya mpaka katika sehemu ya chini katika ardhi, niweze kupita sehemu ambayo kiumbe atakayekuja baada yangu hawezi kupita. Hili nalo Mwenyezi Mungu alimkubalia. Majini wanapita sehemu yoyote. Na kesho nitakuelezeni jinsi gani mchawi anamtumia jini, kwa makubaliano gani na koo gani inayotumika mchawi kutokuonekana kupitia macho yako ya kawaida, kwa sababu mchawi ni binadamu kama wewe. Anafanya fanya vipi mpaka akiingia kwako haumuoni, na anakuja kwako anafanya anachokitaka na anatoka. Sheitani anaojulikana anayesaidia jambo hili anajulikana kwa jina la Baalun. Na katika kisa Nabii Allah Suleimani siku alipokusanya majini wote, hapa ndipo yule sheitani anajulikana kwa jina la Baalun au Malikin kwa jina jingine, alijieleza uwezo wake na nguvu zake. Someni vitabu mtajua kwamba tupo katika ulimwengu wenye hatari sana kuliko tunavyofikiria. Na Muislamu wa kweli kulala kwake ni kuchache kuliko kuwa kwake macho. Lakini ukitaka kupotea, ndio maana ukaambiwa man taraba al-ula sahara layali, mwenye kutaka utukufu akubali kukesha. Atamanna anna ghiba tahta thara. Jambo la mwisho akamwambia, ya Rabbi, na kuomba Mola wangu, kila nitakapozeeka kiwiliwili changu kimechoka, niweze kujibadilisha na kujikoboa hii ngozi, nirejee kwa kijana mbichi. Kwa jini anajikoboa ngozi kama anavyojikoboa nyoka, na hii ndio inapelekea jini kuishi muda mrefu kuliko mwanadamu. Ibn Taymiyyah rahimahullah akathibitisha hayo, Akasema kwamba jini anaweza kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, kutoka katika kiwiliwili kimoja kwenda katika kiwiliwili kingine. Baada ya Sumaya utawala wake ulivyokwisha, kizazi chake baada ya kuzaa Sumaya alifariki, akawaacha watoto wake wa kijini, dunia ikiwa na amani, kuna utulivu. Hakuna watu wanaojiendeendea bila kiongozi, hata majini wana viongozi wao. Kipindi hicho akatawazwa jini mwingine alikuwa anaitwa Shamair ibn Rasi min aljinni, yeye ndo akaanza kuwatawala majini wenzie. Hapo pia amani ilitawala kwa muda. Baada ya hapo ufisadi ndipo ulipoanza, watu kwenye kheri wataanza, hii kheri gani, tumeshachoka haya, kama sasa hivi amani, mambo mazuri, watu wataanza kumsema Mama Samia, mara hivi mara kile. Hawana kheri binadamu wala majini. Wapendwa kwa ajili ya Allah, wakazi wa Nguruka, Shamairi akapigwa, akatolewa katika utawala wake. Baada ya kutolewa katika utawala wake, wakagawana hawa waliokuwa wakimpiga Shamair Burras min aljinni katika utawala wake. Dunia ikatawaliwa na wafalme watano. Kutokana na muda hatuwezi kuwataja majina na sifa zao. Semeni la ilaha illallah. Hapa sasa ndipo alipopatikana Azazil, au baadaye anakuja kupata nani, anapata sifa ya kuwa Ibilisi. Yeye katika maumbile alikuwa na maumbile makubwa, alikuwa na nguvu tofauti na wengine, kana kwamba alikuwa anaandaliwa kuja kuwa nani katika hii ardhi. Kila zinasema baada ya ufisadi kuwa mwingi, damu kumwagika, wana kila zinasema kuna kila tatu hapa za kupanda Ibilisi. Kuna kila ya kwanza inasema kwamba walipopigwa majini kalikutwa katoto kadogo ndo kakapelekwa akhera. Sasa kuna kila nyingine hiyo kama hujawahi kuisikia, majini zamani walikuwa wanapanda mpaka mbingu ya kwanza, wanakaa na malaika, wanazungumza, wanapeana habari, wanafundishwa Mungu anataka nini, waishi vipi. Huyu bwana Azazil alivyoona damu zinamwagika kwa kila hii, alipanda mpaka katika uwingu wa kwanza, akaomba hifadhi huko, akakubaliwa, akafanya ibada wakati ufisadi unaendelea katika ardhi hii, akasujudu sana mpaka akapewa hazina hii ya dunia. Hiyo ni kila pili nimesema. Nikisema kila ni wanazuoni katika kufanya jitihada. Sijui mnanielewa mashehe? Sijui mnanielewa kina mama? Mnanielewa vizuri? Hii dunia akaitawala yeye. Yaani kama anavyotawala Mama Samia, yeye aitawali dunia nzima ikawa ya kwake. Akapewa hazina. Tena sio ya dunia tu, akapewa hazina mbingu ya kwanza, akapewa na hazina mbingu ya pili. Hasadi ikaanza. Hasadi ilianza kipindi gani? Pale Allah alipotoa tangazo. Wakati anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vya ukumbuki Mola wako mlezi alipowaambia wa malaika, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, mimi naandaa, naweka mtu, naweka mwanadamu, naweka khalifa katika ardhi. Kipindi hicho dunia anaitawala huyu jini, Ibilisi au Azazil, ndo anaitawala. Baada wale majini wa jini wa kwanza, wa pili na wale watano, yeye ndo anaitawala. Na yeye pia katika kila hii inasemekana ndio alishuka kuja kuwapiga na kundi la malaika kuja kuwapiga majini wenzie. Hii kila ina maana kubwa, kesho nitaimalizia. Tusemeni insha Allah. Semeni insha Allah. Semeni insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, uongozi ukawa ni mtihani. Anajua sasa ukisikia khalifa ni badala ya mtu. Yani ukisikia khalifa, khalifa ni badala ya mtu fulani kuondoka, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoondoka, ndo akaja Khalifa Abubakar, kaja Khalifa Umar, kaja Uthman, kaja Ali na wengineo. Hiyo ndo maana ya khalifa. Akajua hapa mimi ndo nakwenda kutolewa. Ndo hapo hasadi ilipoanza baina ya Ibilisi na sisi wanadamu, vita ndilianzia hapo. Walivyoshuka duniani ilikuwaje? Mambo yalikuwaje? Hivi unajua kwamba jini anataga mayai na wala hazai kama unavyozaa wewe mwanadamu? Na unajua kwamba kwa siku anataga mayai 10 na anatotoa mayai, yani anataga asubuhi mayai 10, jioni anatotoa. Na kila yai moja wanatoka watoto 70 wa kiume, watoto 70 wa kike. 70 wa kiume, 70 wa kike ni 140. 140 mara 10, piga mahesabu, wao ni wengi kuliko sisi. Na ndio maana alitoa ahadi atakaa kuliani kwetu, kushotoni kwetu, juu kwetu, chini kwetu, popote utakapokwenda unaye. Naambiwa bana, chukua zetu favor, wewe unatoa macho tu.